Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linawashikilia watuhumiwa 7 ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kipelelezi baada ya kukamatwa wakiwa na nyara za serikali meno ya tembo 64, kati yake mazima yako 8 na vipande 56, lakini vile vile imekamata meno ya kiboko 145 na meno ya ngili mawili yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 314,684,000. Watuhumiwa wote waliokamatwa tarehe 18 Agosti 2025 katika kijiji cha Mgazini, kata ya Peramiho, Songea vijijini na kata ya Shauri Tanga, hii kwa manispaa ya Songea, katika mwendelezo huo wa operation uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la hifadhi za wanyamapori TAWA. Tunaendelea vile vile kuwasaka wote wanaojihusisha na biashara hii haramu ya nyara za serikali na uwindaji haramu wa wanyama katika hifadhi zetu zilizoko mkoa wa Ruvuma. Watuhumiwa wote hawa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 15 mwezi wa 8 2025 majira saa 11 alfajiri huko maeneo ya Mji Mwema, kata ya Mji Mwema, manispaa ya Songea, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anayetambulika kwa jina la Michael Lusekelo Mwakifuna. Huyu ana miaka 50, mfanyabiashara na ni mkazi wa Mji Mwema, akiwa na bidhaa bandia zinazotengenezwa ambazo ni moja ni pombe aina ya Master Portable Spirit chupa 8 yenye miligramu 200. Lakini namba 2 ni pombe aina ya konyagi yenye miligramu 750 chupa 7. Lakini vile vile ukamata chupa 2 za konyagi zenye miligramu 200 na Smart Gin zenye miligramu 200 zipatazo 3 zilizotengenezwa bila leseni pamoja na vifaa vyake alivyokuwa akivitumia ambavyo ni kemikali ikiwa kwenye chupa ndogo 2 zikiwa na lebo PN, stika za TRA bandia 6, lakini kuna seal tape moja, kimiminika kwenye jaba la rangi ya kijani mpauko, vizibo kwenye mifuko ya sandarusi, kamba ya manila bunda 13, madumu 38, box za chupa za JB kubwa na ndogo, mifuko miwili ya chupa tupu, mifuko mitano ya sandarusi ikiwa na chupa tupu za konyagi, mfuko mmoja wa sandarusi ukiwa na maboksi yenye nembo za Smart Gin, mfuko mmoja wa sandarusi wenye maboksi yenye nembo ya konyagi na vizibo vyake vikiwa ndani ya boksi. Mtuhumiwa alikuwa akitengeneza bidhaa hiyo bandia ndani ya nyumba iliyokuwa amepanga huko mtaa wa Mji Mwema. Tukio la tatu, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 26 mwezi wa 6 2025 katika kituo cha polisi cha wilaya ya Songea tulipokea taarifa ya tukio la mauaji kuwa huko kijiji cha kata ya Matimila wilaya ya Songea, Ramadhani Hakimu, jina la maarufu Mapunda, huyu ana miaka 19, dereva wa bodaboda, mkazi wa Mateka, ameuawa na watu wasiofahamika kwa kupigwa na kitu kizito kichwani hadi kupelekea kifo, kisha kuondoka na pikipiki MC 869 DXL aina ya Haojue. Baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja ya juu ya tukio hilo, na ilipofika tarehe 15 mwezi wa 8 2025 huko katika nyumba ya kulala ya wageni inayojulikana kwa jina la T Junction iliyopo manispaa ya Songea mkoa huu wa Ruvuma, tulifanikiwa kumkamata mmoja wa watuhumiwa aliyeshiriki katika mauaji aitwaye kwa jina la Damas Atanas, jina la umaarufu Ngonyani. Huyu ana miaka 32, ni mkulima huyo Matimila. Mtuhumiwa huyo alipohojiwa kwa kina alikiri kutenda kosa hilo akishirikiana na mwenzake aitwaye Eric Kifaru ambaye hajui alipokuwa ameelekea. Na baada ya kupata taarifa hiyo tuliendelea na upelelezi mkali. Alipofika tarehe 17 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Kiwanga huko Bagamoyo mkoa wa Pwani, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa pili ambaye ni Eric Kifaru akiwa na pikipiki walioiba ikiwa amebadilisha namba za usajili na kusomeka sasa MC 905 EUJ akifanyia kazi ya bodaboda. Na baada ya kuhojiwa alikiri kutenda kosa hilo la mauaji kwa kushirikiana na mwenzake ambaye pia alikuwa tayari amekamatwa hapo awali. Watuhumiwa wote hao watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tukio la nne, mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 2025 majira saa 10 jioni katika kijiji cha Kihuru Kata ya Litui, wilaya ni ya Nyasa. Kanisia Hinju, miaka 30, mkazi wa Kihuru, alijeruhiwa kwa kung'atwa meno mdomo wa chini mpaka kunyofolewa kipande cha mdomo cha chini na mtuhumiwa aliyetambulika kwa jina la maarufu ni Mama Yusta, kisha kutoroka baada ya kutenda tukio hilo, chanzo kikiwa ni ugomvi uliotokea baina yao baada ya mtoto wa Madhura kupigwa na mtuhumiwa. Juhudi za kumtafuta mtuhumiwa na kipande cha mdomo zinaendelea na Madhura amelazwa katika hospitali ya St. Elizabeth kwa matibabu. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa raia wema kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na mkoa wetu uendelee kuwa salama wakati wote.